Kwa hiyo tuwasifu Waislamu kwa kuingiza kipengee cha mahakama za kadhi ndani ya katiba, na sisi Wakristo tutafute nini tunachotaka kiingie ndani ya katiba kinachohusu maslahi ya dini yetu.
Yesu Mwokozi wangu,
Tusikatae tu tuseme ipotee, na hata ikipotea tukiiangusha katiba kwa sababu ya kipengee hicho, ile katiba iliyoko sasa, ile mzee, bado wenzetu Waislamu wako pale pale na mahakama zao za kadhi.
hoi nateseka, bado nakutukuza nisaidie, heri waniue,
Kwa hiyo haitatusaidia kuiangusha katiba kwa sababu ya kipengee hicho. Afadhali tuiunge mkono na baadaye tuje kuwa na hoja ya kusema na yetu yawekwe hapo.
kitoweka, na Yesu amenituma kote
Yetu ni gani? Yetu ni tuseme katiba imruhusu rais ateue mbunge mteuliwa kutoka kila kanisa, ili tukiingia wabunge kutoka makanisani walioteuliwa ndani ya bunge,
ili watu waokoke. Tanzania tumeteseka, CCM miaka 40 sasa, CCM imewaua wengi, wanadai walileta uhuru,
na atokee mtu mmoja mwenye kutaka kutukandamiza, atunge sheria inayosema kwamba tukimwabudu Mungu hurarabasakarabakarabakanta bila keria ni kelele, basi hiyo haitapita, maana wabunge wa Kristo watalieleza bunge kwamba hiyo kanta bila keria ni namna yetu ya kumwomba Mungu.
mateso na dhuluma. Injili ya Yesu maisha waumini wake, siasa zawatenda vipi?
Amkeni wa Kristo, tumwabudu Mungu, tuseme yes kwa katiba, na baada ya kusema yes, kama kuna cha kurekebisha turekebishe.
Kali bado taka seme wenye dini zote
Kwa maoni yangu mimi ningeulizwa leo ningesema hivi,
za siasa watupe hapo twatengana,
badala ya kusema kile kipengee kiseme mahakama za kadhi, kingesema mahakama za kidini, ili zijumuishwe dini zote, hata zile ambazo hazijatengeneza mahakama za kidini. Maana Biblia inazungumza kwamba mambo yetu wa Kristo tusipeleke kwa wasioamini watuamulie.
lakini tunateseka sana, michango ya chama ya lazima polipa wanabambua kuku
Leo tukiwa na shida ya kwamba tunanena tunajazwa na Roho Mtakatifu, ukipeleka hilo shitaka mahakamani, anakuja hakimu ambaye yeye